Karibuni sana jamani.
Nikasema ngoja tu nije nikuone.
Yaani umeokoa maisha yangu.
Sijali.
Yaani umesalimisha watoto wangu. Kwa sababu ilikuwa ni mtihani mgumu. Yaani Mungu akujalie sana.
Amina mama.
Yaani Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Kwa kweli umeokoa maisha yangu.
Maskini.
Asante sana.
Pole.
Asante sana.
Kwanza mimi niseme nimshukuru Evelyn.
Ndio.
Wakati nikiwa bungeni mida ya jioni kama saa 11 kasoro
Ndio.
Evelyn akanitumia message. Nilipoona tu kwanza nikashtuka. Nikaweka simu chini. Baadaye sasa nikakaa nikajipa moyo nikasema hebu ngoja niangalie nini hiki. Kwa hiyo ndio baadaye sasa nikaangalia ndo nikaanza kusoma sasa maelezo yake.
Sawa kabisa.
Niliposoma maelezo yake nikampigia. Nilipompigia akaniambia mimi Evelyn wasije, nikamwambia maskini nilikuwa sina namba yako.
Ndio.
Nikamwambia basi sasa hivi naelekea bungeni. Nikifika bungeni nitajua nini tufanye ili niweze kumsaidia huyu mama.
Sawa.
Kwa kweli hali yake sio nzuri.
Ni kweli.
Basi kweli mimi nilipoingia tu bungeni nikakaa nikamuona waziri wa afya.
Ndio. Sawa kabisa.
Nilipomuona waziri wa afya mimi nikamtumia ile picha. Nikamtumia na maelezo chini. Nikamwambia mama huyu anateseka na maumivu ya jicho hili kama unavyomuona.
Ndio.
Hafanyi chochote, hana lolote analofanya nani, lakini hali yake sio nzuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikamwambia, je, kama serikali, mkakati wa serikali kusaidia watu wasiokuwa na uwezo lakini wana matatizo makubwa kama haya ni upi? Nadhani ipo sera ambayo inaweza kusaidia watu kama hawa.
Ndio.
Akawa hajanijibu. Baadaye baada ya bunge kumalizika mimi nikamfuata kwenye kiti chake. Nilipomfuata nikamuuliza, umeona meseji yangu?
Ndio.
Akaniambia sijaona bado. Nikamwambia angalia, fungua. Kwa hiyo alipoifungua na yeye akaniambia inabidi basi aende pale nani Kitete kwa RMO, amuone RMO, aandike na ionekane kwamba yeye hana uwezo wa kuweza kupata hiyo fedha. Nikamwambia sisi ambao tunadili na watu tunafahamu watu wetu jinsi walivyo. Sio wote wanauelewa wa haya ambayo unaniambia mimi. Ina maana angekuwa na uelewa haya unaoniambia mimi hali yake isingefikia hivyo. Mimi mwenyewe unavyoniona nimetumiwa message saa 11 hii na ndio maana nimekimbilia kwako.
Ndio.
Akaniambia basi sawa, hamna shida. Nikamwambia basi ngoja mimi nitamtafuta mtu Tabora, nitamwambia katibu wangu aandike hiyo barua apeleke kwa RMO. Akishapeleka kwa RMO sasa majibu utakayojibiwa mimi nitarudi kwako.
Ndio.
Basi mimi nikaondoka.
Sawa kabisa.
Dakika 5 nyingi akanipigia tena. Kwa aliponipigia akaniambia, mheshimiwa, nimeshazungumza na RMO wa Tabora, nimemueleza hali halisi, nimemwambia kila kitu na nini.
Ndio.
Kwa hiyo atakupigia muwasiliane. Kweli nakata simu ya mama Gwajima ananipigia RMO. Kwa yule mama aliponipigia akaniambia nimeona na waziri amenipigia na nini na nini, kwa hiyo naomba unisaidie jinsi ya kumpata. Nikamwambia jinsi ya kumpata haina shida. Kuna mwandishi ambaye mimi ndio aliyenitumia na kutumia namba yake.
Ndio.
Basi mimi wakati huo nikamtumia namba yake.
Ndio.
Kukaa tena kidogo akanipigia tena na mganga mwingine wa pale hospitalini.
Ndio.
Naye akanipigia kunieleza hilo jambo, akasema alishawahi kukuona na nini na nini, lakini tunalishughulikia hilo jambo. Nikamwambia sawa, hamna shida, mimi nachotaka msaidieni huyu mama, tushughulikie hili jambo lake.
Sawa.
Kwa hiyo RMO akanihakikishia kwamba hakuna neno mpaka kesho asubuhi tutaona namna bora ya kuweza kumsaidia kulingana na taratibu zetu za kiafya.
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri akampata Evelyn wakazungumza na kukawa kuna huo mchakato wa kukupata wewe. Sasa mlivyokwenda tena hospitali hata nikawa naendelea bado na mawasiliano na RMO mpaka muda ambao mnaondoka.
Ndio.
Yeye akaniambia sasa tayari nimeshapata barua ya rufaa Bugando na nini, kwa sasa mnaondoka mnakwenda hospitalini. Lakini atakwenda na kule akifika, kwa sababu tayari kuna barua maalum atakwenda kupata matibabu. Kwa kweli nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba limefanikiwa. Na Mama Gwajima kwa kweli nimshukuru pia waziri wa afya alilipokea vizuri na amelifanyia kazi na akalileta kwa RMO yeye mwenyewe bila mimi tena kufanya ile effort ambayo alikuwa ameniambia. Na hilo limefanyika na umeenda hospitali na sasa umerudi ukiwa na afya tele. Nikasema wala usihangaike kuja, mimi mwenyewe nitakuja nije nikuone.
Ni kweli.
Kwa kweli pole sana, najua ulikuwa na maumivu makali sana, ulikuwa umeshapoteza matumaini.
Sana.
Lakini Mungu ni mwema.
Mungu
Kila jambo Mwenyezi Mungu analifanya kwa wakati wake.
Ni kweli.
Nadhani wapo watu waliohangaika kutaka utibiwe, lakini jitihada zao zikawa zinachelewa na wewe ulikuwa unazidi Unazidi kuumia.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa sababu serikali ilipokea na umeenda umetibiwa umerudi, kwa kweli mimi niseme tu nishukuru sana Na umepata matumaini mapya sasa.
Yani.
Naona watoto sasa na wao pia wanafurahi kukuona huko namna hiyo. Utafanya hata shughuli zako mwenyewe za kujiingizia kipato Tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma.
Yani. Jamani, yani kwa kweli ninakushukuru sana jitihada zako kwa kweli, kila nilipokuwa ninapita kwa kweli nilipokelewa. Yaani nilivyoanza safari hapa niliondoka na dokta wa hapa mwingine nilipewa. Safari yetu kwa kweli ilikuwa haina shida Tulifika pale mapokezi, nikatoa maelezo yangu, nikatoa barua, wakanielekeza sehemu husika.
kabisa kabisa.
Nilikwenda sehemu husika, kwa kweli sehemu husika walinipokea.
Ndio.
Yaani walinielekeza kila taratibu zote ambazo zinazotakiwa mpaka nikafika kwa daktari. Daktari naye akafanya mambo yake. Jamani, akanielekeza nikaanzia maabara. Kwa kweli kwenda kuangalia majibu ya maabara, damu lilikuwa limeshakunywa sana. Damu nilikuta zimeshabakia 2.3. Kwa hiyo yani wakasema yani damu hii, yani Mungu naye ni mwema amekufikisha hapa.
Amina.
Yani kwa kweli hii ungechelewa tu yani Ilikuwa ni hali sio nzuri.
mbaya.
Kwa kweli madokta walisimama wima kuanza kuniongeza damu. Kwa kweli wameniongeza damu chupa 13. Yani mpaka siku hiyo naingia kwenye operation tarehe 24 mwezi wa 6 na chupa nyingine ya 14. Walikuwa wakifanya mambo yao ya operation na damu nyingine huku inaingia. Kwa kweli wamenisaidia sana, yani wamenihudumia Kwa kweli upande wa serikali walikuwa wanakuja wananiona, wewe ndo Amina kutoka Tabora, sisi ni upande wa serikali tumekuja kukuona, unaendeleaje, huduma inaendaje?
kwa kweli.
Kwa kweli huduma yani ilikuwa ni Nzuri sana.
Ulipata huduma nzuri.
Kwa kweli mkoa wa Ustawi wa Jamii na yeye mawasiliano tulikuwa naye kuanzia mwanzo ninapoondoka, Yani mpaka mwisho wa matibabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kweli ninawashukuru sana. Yani Mungu awajalie.
Amina.
Yani jamani, muendelee kunisaidia.
Amina.
Yani mpaka sasa kwa kweli yani nimepona
Kabisa
kabisa kwa hali uliyoiona ile picha na sasa kwa kweli nimepona.
Mungu ni
Hapa ni shimo kwa kweli, limebakia shimo.
Maana walilitoa lote.
Yani walikokotoa vyote, yani ni shimo hasa.
Lilikuwa bado halijaleta athari.
Vipimo hivyo majibu mengi ndio naenda kuchukua tarehe 14.
Tarehe 14.
Ndio walisema kwamba niende tarehe 14 alafu ndio nitaenda kuangalia majibu kulikuwa kuna athari au kulikuwa hakuna athari.
Sawa sawa.
Tarehe 14 ndio natakiwa niende mwezi huu. Ila kwa matibabu kwa kweli Kwa kweli nilipata, yani ninawashukuru sana jitihada zako.
Nilipata.
Yani kweli wote jamani mlionisaidia. Kwa hiyo hapa ndo naendelea vizuri. Tarehe 14 ndo natakiwa nirudi, waende wakanipe majibu sasa. Kama kulikuwa hakuna shida basi wapige mionzi.
Hebu tu nini hasa mpaka ikafikia hatua hiyo? Yaani chanzo kilikuwa ni nini?
Nilikuwa ninapika zangu huko kibandani. Basi mdudu akaja tip Akaingia.
Akaingia.
Sasa yule mdudu sijui ilikuwa ni nini tu jamani. Nikapikicha pikicha tu hivi. Nikasema si wadudu waga ni
Kwa kawaida nitanawa na maji basi.
Nanawa na maji basi. Kumbe shida ilianzia hapo. Kikaendelea. Nikaenda hospitali. Jamani mimi nimeingiwa na mdudu. Hasa mnaona jicho tayari upande mmoja limeshakuwa jekundu. Wakanipa dawa nikatumia. Hivyo hivyo. Hali mbona sio nzuri. Nilikuwa siishi kwenda Kitete kwa madaktari wa macho.
Ndio.
Jamani mimi hali mbona inakuwa hivi?
Inaniuma.
Jamani mimi hili jicho linaniumiza. Hivyo hivyo wananibadilishia tu dawa. Hivyo hivyo wananibadilishia tu dawa. Mwisho wa siku imefika tarehe 3, tarehe 4 mwezi wa 3. Nikaenda. Jamani hili jicho linanisumbua sana jamani. Kwanza nakuona saizi halioni. Akasema je, ngoja tuangalie tukupime. Nenda pale kwenye kipimo. Akasema mama, jicho lako limeharibika.
Kwa hiyo natakiwa tulitoe. Nikasema sawa. Basi
Mbona ghafla hivi?
Basi wakalitoa. Umeona? Walivolitoa nikarudi nyumbani tarehe 4 mwezi wa 3. Basi nimekaa nyumbani mwezi mmoja nikiwa naendelea tu vizuri. Mwezi wa 4, mwezi wa 5 ndipo uvimbe ulivyoanza pale walipotoa. Uvimbe ule ulivyoanza kama ulivyouona, yani ulikuwa unaongezeka siku baada ya siku.
Hadi siku.
Ukilala ukiamka umeongezeka, ukilala ukiamka umeongezeka. Nirudi tena pale hospitali nikamwambia, jamani, angalieni sehemu mlionifanyia hii operation,
Hali yangu imekuwa hivi.
mmeona hali ilivyo? Ndio imekuwa hivi. Sasa sisi mama hatuna cha kukusaidia hapa, tunakusaidia tukupe barua ya rufaa uende Mwanza Bugando, ndo kuna vifaa hivi.
Bugando.
Ndo hivyo. Sasa muda huo na umamalisha nilikuwa nimeshaacha kuogopa ule moto.
Unafanyaje tena?
Sasa nikawa sina namna, nitaendaje Bugando?
Uwezo sina.
Sina. Nitakimbilia kwa nani? Sina. Basi nikapewa ile rufaa, nikapokea, nikaja mpaka hapa. Nilipofika hapa nikasema nifanyeje? Nikaenda kwa mwenyekiti wa mtaa nikamweleza, akasema hivi, sasa cha kusaidia hapa labda tukupe tu barua uende kwa mkuu wa wilaya akupe barua ili uwe tembee kwenye taasisi wakusaidie. Akasema sawa. Akanipa barua mwenyekiti wa mtaa, nikaenda kwa mtendaji akaithibitisha, nikaenda kwa mkuu wa wilaya akanipa kibali. Nilivyorudi hapa nikaonana na jirani yangu huyu Madam Gange, Mwalimu Gange, nikamweleza, akasema hebu nilione.
Mwalimu eh.
Nikamfunulia, akasema he, toba, ndo hivi. Sasa utatembea kwenye mataasisi hali kama ndo hii?
Ngumu ilikuwa.
Haiwezekani. Basi hakuchukua hata muda, akamtafuta mtangazaji wa Cg FM Evelyn Paul, akamweleza habari hizi, na yule binti hakuchelewa. Yule binti alikuja hapa akanichukua maelezo, akanipiga picha. Kwa kweli ninamshukuru na yeye, wote hapa ninawashukuru.
Sana.
Akaenda ofisini kwake, kwa kweli alirusha kwenye mitandao ya kijamii, alitangaza kwenye redio. Kwa kweli alijitahidi mpaka taarifa zangu zikawa zimewafikia na nyinyi kupitia Cg FM. Kwa kweli ninawashukuru wote. Na wewe ulivyolipokea, ulilipokea likakugusa, yani ninakushukuru sana. Kwa kweli mpaka sasa jitihada zenu ninawashukuru sana. Mpaka sasa ninaendelea vizuri. Kwa hiyo tarehe 14 naendea huko, naenda huko. Ninamshukuru na stahiki meya wa mji, na yeye pia alilipokea Ramadhani, na yeye alilipokea vizuri, akatangazia wadau wake.
Mstahiki Ramadhani.
Kwa kweli wakanichangia, walinipa kiasi cha 600,000 kwa ajili ya matumizi ya hospitali.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa kweli ninawashukuru wote, ninawashukuru sana.
Bi Amina, pole sana.
Asante. Asante.
Tuseme tu yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na dhani labda Evelyn angetangaza tu na kuweka kwenye mitandao, pengine hata na mimi nisingeona.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini yeye tu akapata akili ya haraka haraka, acha nimtumie mheshimiwa.
Moja kwa moja mheshimiwa, jamani.
Yaani wakati wowote ataona. Nadhani si peke yangu, inawezekana alitutumia wengi, lakini na mimi nilivyoliona lile kwa kweli lilinigusa.
Ni kweli.
Na mimi kama mama nilikuwaza sana, nilikufikiria sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Nikaona mwanamke mwenzangu anateseka, mwanamke mwenzangu anahangaika, anahitaji msaada, mimi nifanyeje?
Sana. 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 Ni kweli.
Kwa hiyo na mimi nikatafuta njia mbadala ya kufanya, kuona namna bora ya wewe kuweza kusaidiwa.
Sawa kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niseme tu nimshukuru Mwenyezi Mungu pia, lakini pia nipende kumshukuru sana Waziri wa Afya, dada yangu Dorothy Gwajima, kwa hatua alizochukua.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Alichukua hatua za haraka sana baada ya kuona hiyo hali, na kwa kweli amekuwa akinishirikisha kwa hatua moja mpaka nyingine mpaka hapo ulipofikia.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimshukuru pia RMO Wa hapa mkoa wa Tabora.
Ni kweli
Mama yule naye amejitahidi, amepambana kwa kadri ilivyowezekana. Bi Amina, leo umerudi na ni imani yangu Mungu atajalia utaruhusiwa kuendelea na shughuli zako na wewe uweze kufanya mambo ambayo yamekusaidia.
sana kabisa, ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Lakini pia nimshukuru mwalimu.
sawa kabisa,
Maana bila yeye nadhani hata Evelyn asingekuwa na taarifa, na ulifanya la maana sana kumkimbilia na yeye akaona hapana, unahitaji msaada wa haraka ili uweze kusaidiwa.
ni kweli kabisa, ni kweli
Na mimi niseme tu jamani, nitoe wito kwa sisi wakina mama, hasa sisi, kwa sababu tuna maradhi ya hapa na pale, lakini saa zingine tunakuwa waoga, tunakuwa na hofu.
sana, ni kweli. Ni kweli.
Ukishajiona kwamba huna, yani uko radhi, basi mimi bora nife, lakini huwezi kujua nani atakaye kusaidia katika maisha haya.
Jamani, sana sana sana,
Sababu kila binadamu tunaotembea, tunatembea na vifo mkononi.
ni kweli
Kila binadamu tunatembea, hatujui nani atakaye kuja kuwa mkombozi wako. Kwa hiyo niwaombe sana, hata nitoe wito jamani kwa kina mama wenzangu wa Tabora, mnapopata matatizo msisubiri mpaka yakawa makubwa sana.
sana, ni kweli, ni kweli
Na nyinyi wenzetu waandishi wa habari tunawashukuru kwa kazi yenu, tunawashukuru kwa kalamu yenu, mnasaidia pia kuibua haya mambo kama haya. Kama mtakumbuka hata swala la yule mtoto aliyepata tatizo la umeme mpaka akakatwa mkono, ni nyinyi waandishi wa habari ndio ambao mlisaidia, mimi nikaliona, kwa hiyo nikafanya kila lililowezekana.
kabisa.
Leo yule mtoto anasoma, pamoja na kwamba hana kiungo kimoja, lakini anasoma.
Mmeona, lakini mzima, ni kweli
Na nashukuru na yeye alikuja akaniona, alifurahi, ananiita tu bibi bibi, ni mtoto mdogo.
jamani, sana jamani, sawa kabisa
Bibi bibi, basi akaja akaniona, nikapiga naye picha. Kwa kweli saizi anasoma.
jamani, sawa kabisa
Ina maana kama tungesema tuchelewe, naye alikuwa anapoteza maisha kwa sababu tu kulikuwa hakuna njia ya kuweza kumsaidia.
jamani, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nitoe wito, lakini nitoe wito pia kwa serikali kuangalia watu wa namna hii. Tuangalie sera yetu ya matibabu. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tutasema bayana kwamba jamani, wapo watu ambao wanapata maradhi makubwa hawana msaada wowote zaidi ya serikali yao.
Ndio,
Kwa hiyo tungeomba sana utolewe mwongozo, watu wa namna hii wasaidiwe namna gani, kwa sababu process zingine ni ndefu.
ni kweli.
Sio wote wanaojua hizo process.
Ni kweli,
Na sisi tunaoishi na nyinyi huku tunajua watu wetu ni watu wa aina gani. Kwa hiyo kujua sijui niandike wapi, niandike wapi, niende wapi ni ngumu.
sawa kabisa. Ngumu.
Hata mimi Dr. Gwajima alivyokuwa ananielekeza nikamwambia basi mimi nitamtuma katibu wangu ndio aende akamsaidie, sababu angekuwa anajua huyu asingeacha hali ikawa mbaya namna ile.
Ni kweli kabisa,
Huyu mama tulikuwa tunampoteza. Tulikuwa tunampoteza bila sababu yoyote ya msingi. Kumbe ilikuwa inawezekana kupata matibabu.
ni kweli
Kwa mimi niseme tu nimshukuru sana Mama Gwajima, nishukuru pia serikali kwa ujumla kwa kusimamia haya matibabu, na bado wanaendelea mpaka hapo Mungu atakapojalia utakapopata nafuu.
sana jamani, ndio kabisa, ndio ni kweli.
Na wamekupa muda wa kuanza kuendelea kufanya shughuli zako.
Wameniambia tarehe 14 niende, sasa huko ndo wataenda kuniambia sasa.
Kama uendelee ama vipi?
Ila walisema kwamba cha kwanza usinyenyue kitu kizito, cha pili usisogee moto.
Ndio, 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 uwe mbali na moto.
Uwe na mbali na moto. Kulingana na hii operation hii ya pili hii imekuwa ni kubwa, kwa hiyo imechukua nafasi kubwa, kwa hiyo upanaji wake utakuwa unachukua muda mrefu
Kidogo kidogo. Hiyo operation ilikuwa kubwa sana. Kubwa.
Kwa hiyo itakuwa taratibu. Kwa hiyo usisogee moto wala usinyenyue kitu kikubwa wala usijitushe kitu kikubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya mambo mengine ndio tarehe 14 nitakapoenda nitaenda kuambiwa sasa ni shida ni nini na inatakiwa nifanyeje.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maelekezo yote nitayapata tarehe 14 nitakapokwenda.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio hayo mheshimiwa, kwa kweli yani nina furaha kubwa tumeonana, yani ninakushukuru sana.
Amina, amina. Amina.
Yani na mwongozo wako wote jamani.
Amina.
Ninashukuru sana Madam Gange hapo jamani, na Cg FM jamani, na watangazaji wake wote.
Kwa kweli.
Yani wote kwa ujumla jamani. Nawashukuru sana kwa kweli.
Amina, amina. Haya, sisi tumekuja, tumekuona.
Ndio.
Maana si nikasema ulitamani unione, nikasema wala asihangaike, mimi mwenyewe nikamwambia Evelyn, mwambie nitakuja mwenyewe, wala asihangaike, mwache tu apumzike.
Sana.
Kwa hiyo nimepata nafasi saa hizi nikasema acha niende angalau kwa muda mfupi nikuone.
Jamani. Ni kweli. Hii ninashukuru sana yani.
Nikuone ndugu yangu.
Nakushukuru sana kwa kweli.
Sasa unaona yani hata ulikuwa ukionekana wakati unaumwa tofauti na jinsi ulivyo.
Jamani.
Mtu unazeeka haraka kwa ajili ya maradhi.
Yani ule mzigo ilifikia hatua mpaka nikawa natembea nafanya hivi.
Alisema, aliniambia nani mwalimu hapa.
Acha kabisa. Yani Chini jamani.
Aliniambia.
Mpaka madokta wakawa wanasema hiki kitu kinakunywa sana damu.
Kwa kweli
Kwa hiyo natakiwa tukuongeze damu ya kutosha.
damu.
Ikafikia hatua wakasema hivi, yani hapa hii damu tunakuongeza, jitahidi na wewe uongeze damu ya ziada.
Mm.
Nikaanza kutumia mayai mabichi.
Mm. Mm. Mm.
Asubuhi nakunywa mayai mabichi 4 na lita 2 za maziwa.
Mm. Mm.
Jioni nakunywa mayai 4 hivyo hivyo na lita 2.
Hivyo hivyo, yani ile upate ile ya haraka.
Ya haraka. Ina maana nilifanya hivyo muda wa siku 7 au 8. Kwa hiyo yani
Hata walivyokuja kupima wakakuta sasa hii inaweza ikafanya operation.
imeongezeka, imeongezeka. Kwa hiyo kwa kweli yani zile pesa alizonipa Stahiki Meya zilinisaidia kwa njia hiyo.
Eh.
Maana kwa siku tulikuwa tunatumia 20,000 na 30,000.
Mm. Lazima lazima, na ndio maana alisema tunashukuru kwa hili, hizi kilichopo tutamkabidhi ili angalau kikamsaidie kwa matumizi mengine.
Yani jamani. Jamani, yani kwa kweli ilinisaidia sana.
Mm.
Ilikuwa naongeza mayai mabichi nakwambia ni kupenda ni maziwa haya ni kuweka tu.
Mm. Mm.
Kwa kweli mpaka sasa kwa kweli yani nahesabu kwamba nimepona japokuwa hiki kidonda bado, lakini nimepona kabisa.
Mm. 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 Ah, hicho kitapona kwa nguvu za Mungu. Bora lile lililokuwa lina shida limeondoka.
Ha.
Maana lilikuwa ni maumivu makali.
Mheshimiwa, yani acha.
Mm.
Acha, ilikuwa hatari. Lakini mpaka sasa kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Amen.
Ninamshukuru na nawashukuru wote jamani. Kwa kweli nawashukuru.
Mm.
Labda changamoto nilobaki nayo hapa ndio ninaiwaza sasa hapa kweli nimetibiwa nimepona.
Mm.
Sasa moto ndio ilikuwa ofisi yangu.
Ndo kazi yako mama.
Ndoo za maji ndio ilikuwa ofisi.
Ofisi dada.
Sasa hapa ndo kazi. Nyumba hii nimepanga.
Mm.
Sasa mtihani. Mwenye nyumba kwa kweli namshukuru, ananivumilia tangu nimepata haya matatizo kwa kweli. Alisema hapana, ngoja uugue tu mpaka utakapopona. Tutakuwa tunaendelea kuhesabiana hivyo hivyo.
Mm.
Sasa ndo hapo mheshimiwa, changamoto yani nilionayo kubwa ndo hiyo.
Mm. Na mpaka sasa ni muda gani mpaka ambao
Kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6 na huu wa 7.
na sita, Na hapa kwa mwezi unamlipa kiasi gani?
20,000.
20,000 kila mwezi. Kwa hiyo mpaka sasa unadaiwa kama 120,000 hivi.
100,000.
100,000. Sasa sina mwezi ndio huu wa saba umefika.
Mwezi wa 7.
Na bado hujaanza kufanya shughuli zako.
Bado sijaanza kufanya shughuli mheshimiwa. Yaani sasa tunakula.
Yaani unachokipata tu kidogo hicho hicho unakula, basi hakuna tena ambacho unaweza kufanya.
Kuna hizi dawa walizoniandikia kwamba wewe hizi tulizokupa zikiisha ina maana unaendelea kununua.
Kununua.
Kwa hiyo tibu ambayo huwa ninaweka hapa na haya magozi mnayoyaona ni ya kununua maduka ya madawa na
Mm. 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 Kwa hiyo unaenda hospitali ama unafanya mwenyewe?
naenda hospitali.
Nenda hospitali, wanakufunga.
Naenda hospitali wananisafisha, wananifunga, ila naenda na vitendea kazi vyangu.
Sawa sawa.
Kuna siku zingine hapa zahanati unaweza kukuta wakawa vitendea kazi wakawa hawana.
Hospitali gani? Hawana.
Lakini naenda na dawa yangu na vitendea kazi vyangu, nafika pale nasafishwa.
Mm. Mm. Mm.
Nasafishwa. Kwa hiyo
Ah, Mungu ni mwema, lakini kila wanaposafisha wanasema inaendelea vizuri sasa.
hali inaendelea vizuri. Hali inaendelea vizuri.
Mm.
Na zile gozi walikuwa wakidumbukiza mle, wanakuja kutoa hivi kwa kweli ule yani hamna damu wala uchafu mwingi hamna.
Mm. Damu zile hakuna, ule uchafu tena.
Kwa hiyo hali hapana kabisa.
Mm. Sio kama ile mwanzo.
Lakini hali sasa hivi inaendelea vizuri.
Vizuri. Basi mimi kabla sijaondoka, tutaona tu namna bora ya kuweza kusaidia ulipe hiyo hela ya pango kwa mwenye nyumba, lakini ambacho mimi naomba sana ufate masharti ya daktari.
Ndio. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Maelekezo ya madaktari ni muhimu sana uyafate.
Yaani nitatekeleza.
Ehe, yani usifanye mchezo hata kidogo.
Nitatekeleza mheshimiwa.
Wewe kaa chini, Mungu ataleta heri kama alivyoleta heri katika maradhi yalivyoanza.
Sana sana sana.
Kwa hiyo mimi hii kodi nitakusaidia, talipa na tutazungumza na mwenye nyumba pia kuona tena namna bora zaidi ya kuweza kuendelea kukuvumilia mpaka hapo utakapokuwa afya imekaa sawa sawa.
Asante mheshimiwa. Ndio. Ndio. Tayari.
Naamini baada ya hili CGFM, wasikilizaji wanakusikia na wao wapo ambao watajitokeza kuona namna gani waweze kukusaidia mpaka hapo Mungu atakaposaidia afya yako itakaporudi sawa sawa.
Ndio, tuko pamoja. Kweli kabisa. Nashukuru mheshimiwa.
Mm.
Asante kwa hilo.
Amina, amina.
Labda.